Mechi za makundi zimeshamalizika za kombe la dunia. Watu wanaenda hatua 16 bora mpaka sasa hivi. Afrika Senegal tayari ameshaingia huko, japokuwa kuna wengine ambao tunatamani nao waingie pia, mechi zao zinakamilika leo hii. Unazungumziaje kwanza mpaka sasa hivi kwa kitu ambacho kimeendelea katika mechi hizi ambao wanaelekea kwenye hatua ya 16 bora?
Mpaka sasa hivi kwanza naipa well done ya timu ya Afrika Senegal, imetuwakilisha vizuri, na tukiangalia katika ushindi wao wa leo walipigana ndani ya dakika 90 na wakavuja jasho la damu mpaka wakahakikishia wapata pointi 3. Ukiangalia katika kundi lao A kuna timu 4, unakutana na timu ya Senegali, unakutana na timu ya Katari, kuna Netherlands na Ecuador. Na kundi lao lilikuwa ni gumu sana. Ukiangalia katika mechi ya kwanza Ecuador alishinda, mechi ya pili akadraw, akawa na pointi 4. Naye Senegal mechi ya kwanza alipoteza, mechi ya pili akashinda, akawa na pointi 3. Na ukiangalia Qatar alipoteza mechi hizo, na Netherlands mechi ya kwanza alishinda, mechi ya pili akapata draw, ikawa na pointi 4 4, afu ikawa kuna 3 na kuna 0. Sasa mechi ya leo ilikutanisha Senegal na Ecuador na Netherlands na Qatar. Na ukiangalia katika dakika 90 waliqualified timu mbili, aliqualified Senegal na aka qualified Netherlands. Ukiangalia katika kundi A lililoisha ni timu mbili zimefuzu. Na ukiangalia katika mechi za sasa hivi ambazo zilizoisha, kuna mechi ambazo zimemalizika sasa hivi ni England amecheza na Wales, na USA Marekani wamecheza na Iran. Ndio. Kwa hiyo katika mechi inayoendelea zilizoisha kwamba inaonekana England amepita kwa kishindo na USA amepita. Kwa katika kundi B napo zimetoa timu mbili ambao ni USA na England. Na katika mpangilio wa magrupu huwa yule group A na group B watakutanishwa. Na kukutanishwa kwao ni hivi. Yule katika group A yule Netherlands ndio ana pointi 7 na Senegal ana pointi 6. Kwa hiyo Netherlands atakutana na mshindi wa pili wa kundi B
ambaye ni USA.
No, USA. Na Senegal atakutana na mshindi wa kwanza kundi B ambaye ni nani? Ni England. Kwa hiyo hapo kutakuwa na patashika nguo kuchanika. Ni gemu tafu na ni gemu nzuri. Tujiandae kuangalia dakika 90 za kuvuja damu ndani ya 16 bora.
Ukiangalia mechi hiyo ya Uingereza na Senegal, mabingwa wa Afrika Senegal, moja kati ya timu ambayo wengi wanaitabiria kufika mbali zaidi, lakini pia hata Uingereza wapo ambao wanatabiri pia mwaka huu kama wanaweza kufanya makubwa zaidi kwenye kombe la dunia. Itakuwa ni mechi aina gani kila ukiangalia pande zote mbili ya wachezaji wao?
Kwa sababu Senegal ukiangalia katika miaka hii ya nyuma, Russia wapi hakubahatika kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo watakachokifanya Senegal wataingia kwa kujiamini. Alafu tunataka kitu fulani. Ambition yetu tukufika nusu finali au finali. Kwa hiyo kwao Senegal wataibeba mechi kwa hari. Na ukiangalia nayo England ni timu ambayo haina pia historia kubwa sana katika upande wa nini kombe la dunia. Ukiangalia mara nyingi sana England inaishilia katika group stage inatoka. Umeona? Kwa hiyo na hatua kama hizi 16 bora kwa hata kama akiingia uoga anatoka mapema. Kwa hiyo hiyo mechi ya Senegal na England itakuwa ni mechi ngumu sana, na Senegal watataka ushindi ili waidhihirishe kwamba sisi katika timu ya Afrika sisi ni kweli mabingwa nini wa AFCON. Naye England anataka kujionyesha na kujimwambafai kwamba mimi Euro niliingia finali japokuwa nilifungwa na Italy, lakini ninapaswa nimfunge nani Senegal ili mimi nipate nini? Nipate kwenda hatua za mbele.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi kali.
Mechi kali na mechi ngumu sana, na mimi kwa kuiangalia hiyo mechi itakuwa na magoli mingi, na pia kwa kuangalia hiyo mechi itakuwa ni mechi nzuri, na wa Senegal wakijitahidi na kucheza kwa discipline wanaweza kufika hatua ya robo finali.
Hiyo kama finali.
Hiyo ni kama finali kwa sababu ni kwamba ukipigwa tu hamna kwamba utakuja kujiuliza. Yaani ukipigwa wewe unatoka out. Kwa hiyo lazima watu wavuje damu sana.
Netherlands na USA nayo ni mechi aina gani kila ukiitazama?
USA huwa ni timu ambayo kwa kuangalia ni timu ambayo iliandaliwa katika project yao ilikuwa ni kubwa sana. Ukiangalia vijana wengi wenye miaka 25, vijana wengi miaka 22, 20. Kwa hiyo ni vijana ambao waliandaliwa Na kweli walijitahidi. Ukiangalia hata mpira unaocheza USA ni mpira wa kasi sana. Ushanifahamu? Kwa hiyo ukiangalia nao Netherland ni timu ambayo kongwe, ni timu ambayo inagaa vibano na ni timu ambayo nusu finali, robo finali kwake ni kawaida. Ushanifahamu? Kwa hiyo mechi ya USA na Netherland, USA ataingia kama underdog kwa sababu Netherland ni mkongwe katika yale mashindano. Ila kimpira usimdharau mtu japokuwa ni underdog ukamdharau kwa sababu mpira unadunda. Kama tulivyoangalia Saudi Arabia aliweza kumpiga Argentina ambao watu wote hawakuamini hicho kitu. Kwa hiyo hiyo mechi nayo pia itakuwa ngumu, na kwa upande wangu kuiangalia naweza nikaipa karata kubwa kidogo Netherland kwa sababu wachezaji wao wengi wana uzoefu na yale mashindano. USA kidogo wachezaji wao wengi kama ninavyokuambia project miaka 25 20, kwa hiyo wao kidogo project ile bado hawana experience na yale mashindano.
Bwana Lauzinho, shukrani sana, tutakutana tena kwenye uchambuzi wa mechi zingine zijazo.
Shukran sana bwana Bato TV.